Wapendwa wanakipaimara na ninyi ndugu zangu wote tuliojumuika katika ibada hii takatifu. Tumesikia wapendwa, katika somo la pili neno lenye umuhimu mkubwa kwa umoja wa kanisa. Katika nyakati hizi tunasikia watu wakilaumiana, huyu hana Roho Mtakatifu, huyu hana vipaji vya Roho Mtakatifu, kana kwamba kuna yeyote kati yetu mwanadamu anayeweza kuwa na mapaji yote ya Roho Mtakatifu. Mtume Paulo ametufundisha neno la msingi sana, kwamba sisi ni viungo vya mwili wake Kristo. Kama mguu hauwezi ukadharau jicho, kwa sababu wenyewe ndio unamwezesha mwanadamu kutembea kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Kasema jicho kazi yake ni kuona tu, na inaona kwa mbali, haiwezi kufika mahali pale. Ni kusahau kwamba miguu ikienda pale ambapo jicho halioni, inaweza kuingia katika shimo na matokeo yake yakawa ni balaa kwa mwili mzima. Au jicho haliwezi likapuuzia sikio, kana kwamba sikio halina kazi. Tunajua watu wale wasiosikia vizuri wanavyosumbuka katika jumuiya yetu, na ikiwa ni katika sehemu ya hatari, wasiposikia wanaweza kujikuta wako mbele ya simba anayeunguruma, lakini wao hawasikii. Ni viungo vyote kwa pamoja vinavyoleta usalama na uhakika wa usitawi wa mwili. Viungo vyote lazima vishirikiane, na chimbuko la ushirika ndio kile kitu kinachoitwa nafsi ya mtu. Miguu ni ya hiyo nafsi, macho, masikio, pua, chochote kile, kiungo chochote kile ni kwa ajili ya matumizi ya hii nafsi ya mtu. Na nafsi ndani ya kanisa inadhihirishwa kwa namna pekee kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Ni Roho ndiye anatuongoza, ni Roho ndiye anayetupatia mapaji hayo mbalimbali. Kwa hiyo, wapendwa wana kipaimara, leo hii mnampokea kwa namna pekee huyo Roho wa Mungu ambaye aliwezesha na anaendelea kuwezesha kanisa la Kristo liwe na vipaji mbalimbali, liwe na ustawi na maendeleo ya kudumu. Mitume kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu walikuwa na uoga, walikuwa wanajificha kama tunavyoelezwa wazi na Injili Takatifu. Walikuwa wamejifungia ndani ya chumba kwa hofu ya Wayahudi. Hawakutaka wajulikane wako wapi. Hawakumwamini mgeni yeyote au mtu mwingine yeyote anayejitokeza mbele yao. Lakini baada ya kumpokea Roho Mtakatifu walijawa na ujasiri, wakatoka kuihubiri Injili mbele ya umati wa watu wengi, ambao katika umati ule waliweza kuwemo wale waliokuwa wanawaletea hofu, wale walioitwa Wayahudi waliweza kuwemo, na bila shaka walikuwemo, lakini hawakuhofu tena juu ya lipi linaweza likatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tofauti ya mapaji ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwetu kuelewa. Mara nyingi vijana wengi wamepoteza ari ya maisha kwa sababu hawawezi wakaimba kama mtu fulani, hawawezi wakacheza mpira kama mtu fulani. Wanakuwa na modo yao, na kwa sababu hawawezi kufikia pale, wanajiona ni kama hawana faida, hawana kipaji chochote. Lakini hakuna mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa kipaji, aliyemwondosha tapa akabaki hivi bila lolote. Huyu asingekuwa mwanadamu. Ni lazima kwa kila mmoja wetu kutambua kwamba tumepewa mapaji ambayo si lazima yafanane na jirani yangu. Si lazima mimi niwe na uwezo wa kucheza mpira kama fulani anavyocheza. Si lazima niwe na uwezo wa kufanya mahesabu kama mwenzangu darasani anavyoonyesha uwezo wake. Na mara nyingi utakuta watu wanaojua hesabu sana hawana lugha ya kupendeza. Utakuta Kiingereza kinawapa shida. Sasa na wao wasiseme kwa sababu siwezi kuongea Kiingereza, hesabu yangu haina maana. Lakini kwa sababu tuko pamoja kama jumuiya moja, tunasaidiana, tunatajirishana, na hiyo kazi ya kutuunga pamoja ni yake Roho Mtakatifu. Roho huyo mnayempokea leo hii, tunamwomba achochee ndani ya kila mmoja wenu kutambua kipaji specific ambacho kila mmoja wenu anacho kwa ajili ya manufaa ya jumuiya nzima. Kila mmoja wenu atambue Ni lipi ambalo anaweza akajitokeza na kuliita hili ni paji la Mwenyezi Mungu nililolipokea? Hujanyimwa. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hivi usiwe na kipaji cha pekee, unacho. Sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu mnayempokea leo, wapendwa wana kipaimara, kuwasaidia kutambua hivi vipaji. Na vipaji hivyo si lazima viwe ni vile vya kanisani vya kuja kusali na kuimba na kufanya nini. Ni kipaji katika maisha ya kawaida, kipaji katika maisha ya kawaida. Yote hayo kusudi yawasaidie ninyi kuchangia katika utajiri wa kanisa la Kikristo. Tunawaombea leo hii mjaliwe nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho wa Mungu awasaidie kutambua ni kipi kipaji changu, na awasaidie kupata njia ya kuweza kukitekeleza kipaji hicho katika maisha yetu. Wapendwa wazazi, wasimamizi na wanajumuiya kwa pamoja, tupo hapa kuadhimisha pamoja na hawa vijana wetu sakramenti ya kipaimara. Sio tu kwa nasibu, tupo hapa kusudi kuwahakikishia kwamba wao wanalolifanya siku ya leo ni la muhimu kwetu kanisa zima. Na hii si kwa leo tu, ni la muhimu kwa maisha yote. Kwa hiyo mzazi, ukiona mwanao ana kipaji ambacho labda hajakitambua vizuri, ni kazi yako kumwongoza na kumwelekeza, lakini daima iwe kwa manufaa ya jumuiya, kwa manufaa ya kanisa la Kikristo. Usimwonyeshe kipaji ambacho kitadhihirisha ubinafsi tu. Lazima umsaidie kujenga kipaji ambacho kitakuwa na mchango kwa jumuiya. Tuwe pamoja nao kama tunavyokuwa pamoja nao katika ibada hii takatifu, tuendelee kuwa pamoja nao katika maisha hadi sote kwa pamoja tuweze kuja kufurahia hawa wanakipaimara wametekeleza haya, na mbele ya Mungu kila mmoja wetu aweze kusema nilikuwa na mchango katika ufanisi huo. Tumsifu Yesu Kristo.